Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Sauti.
Bado wateja wetu wanalalamika kuchukua muda mrefu wa ushushaji wa mizigo, na kwa takwimu nilizonazo hapa inaonyesha kuwa upande wa bandari yetu ya Dar es Salaam na upande huu huku na kule, ushushaji hapa meli inaweza kuchukua mpaka siku 5, na wanafanya hilo pande zote mbili, upande wa bandari yetu ya Dar es Salaam na huku upande wa TITS. Lakini bado kule kuna meli nyingi zinazokuja hapa, na taarifa zinaonyesha meli za upande huu zinakaa siku nyingi zaidi pale, zaidi ya siku 13, wakati hapa ushushaji ni ule ule. Lakini bandari yetu ya Dar es Salaam uwezo wake wa vifaa sio kama TITS. TITS wana vifaa vizuri na vingi kuliko upande wa bandari ya Dar es Salaam, lakini ushushaji ni siku maximum 5. Na nilikuwa namuuliza kwa nini kama bandari ya Dar es Salaam ambayo haina uwezo mkubwa wa vifaa, huku TITS ambako kuna mitambo ya kisasa zaidi, ushushaji unakuwa siku hizo hizo 5, na meli za upande ule zinakaa muda mfupi na huku unakaa muda mrefu bandarini. Lakini baada ya maelezo aliyoyatoa tulipokutana kwenye kikao, bado tunahitaji kufuatilia utendaji wa TITS kuona kama uwekezaji huu na masharti tuliopeana mwaka 2017. Kabla 2017 tulibaini kulikuwa na kasoro kadhaa, tukaingia mkataba tena. Na baada ya mkataba ule ambao una makubaliano ya maboresho ya uwekezaji. Maboresho ya uwekezaji ni pamoja na kuongeza efficiency, uwezo wa kushusha makontena kwa haraka ili wateja wachukue kwa haraka na bandari yetu ya Dar es Salaam iweze kutoa huduma nzuri zaidi. Sasa bado tuna kazi ya kufanya na TITS kwa sababu yenyewe ina uwezo mzuri, lakini inaonekana pia kuna tatizo ndani. Hilo nimemwachia Mheshimiwa Waziri, na waziri kwa bahati nzuri kumbe ameshakaa mara nyingi na TITS kufuatilia utendaji wake. Kwa tunahitaji tuone ushushaji wa mizigo unakuwa chini ya siku 6, na itafanyika hivyo kwa kuongeza mitambo. Na watu wa bandari ya Dar es Salaam wametuambia wameshaagiza mitambo, na huyu anatuambia ameagiza kreni nyingine 3 zaidi mpaka mwezi wa 5, wiki ya mwisho tayari mitambo itakuwa imeshawekwa hapa. Kwa ni matarajio yetu kwamba bandari yetu sasa itafanya kazi vizuri kwa kushusha mizigo haraka ili tuondoe mlundikano wa meli. Lakini pia huku ndani kuna mambo mengi, kuna idara nyingi zinazopelekea kuondoka kwa mzigo haraka. Tuna TRA, tuna BRELA, kuna TBS, tuna OSHA, tuna watu wa mionzi, kuna watu wa TMDA. Hayo makundi yote hayo yako bandarini. Nini tumewaambia? Kila taasisi kuanzia bandari zenyewe mpaka hapa TITS wafanye kazi masaa 24 kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya pili, na wakati wote wawe busy kuhakikisha wanashusha mzigo na mizigo inatoka, na malori hapa yaruhusiwe kuingia wakati wote, treni ingie wakati wote, ili kuondoa mizigo. Tunahitaji mizigo inatoka na mingine inakaa, ili tusiwe na meli nyingi upande wa pili. Hilo tumekubaliana moja. Mbili, kulizungumzwa tatizo la staff, waajiri waongeze staff ili kila mmoja akae kwenye idara yake wafanye kazi. Tunataka tuone bandari ya Dar es Salaam inahudumia wateja wake kwa wakati. Lakini tatu, bandari ya Dar es Salaam tumeitaka iongeze mitambo, inunue mitambo kama hii. Ni kweli huko nyuma tulipokuwa tunaongeza eneo la magari na kupanua eneo hili kwa kulijenga vizuri, hatukwenda pamoja na kuagiza mitambo. Lakini baada ya kukamilisha mitambo imeshaagizwa na tutapata kreni za kutosha kama hizi. Kwa hiyo tutakuwa na treni nyingi za kutoka huku TITS mpaka eneo la bandari ya Dar es Salaam ili tuongeze uwezo wa kushusha mizigo kwa haraka zaidi. Kwa haya tumeyazungumza kwenye kikao ili maboresho haya yafanyike. Na kero ya pili ni ile tuliyoiona ya TBS.
Kukagua magari, kuangalia viwango, na wote mnajua rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataka kujua sisi tunaangalia viwango ni viwango gani wakati sisi watengenezaji. TBS wameeleza maeneo ambayo wanayahakiki. Magari yetu mengi yanayoingia nchini ni pamoja na yale yanayoagizwa na ndugu zetu wa Tanzania, ambayo sisi tunaagiza yaliyotumika, lakini kutumika labda yametumika mwaka mmoja, miaka miwili. Sasa yanapokuja hapa ni lazima na sisi tujiridhishe kuwa hatuleti magari yaliyopitwa na wakati, alafu Tanzania ikawa dampo. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishaweka sheria kama magari yote yatakayoingizwa hapa yawe yametengenezwa baada ya mwaka 2010 na kuja huku mbele na sio nyuma ya mwaka 2010. Hayo hayaingii nchini. Sasa wajibu wa TBS ni kufuatilia kama gari limetengenezwa lini na kama limetengenezwa liko huku, je, tairi zilizoingia nzima, gari lina hali gani? Magari mengine mmeyaona pale, mengine kuukuu, hata kama imetumika miaka miwili ishakuwa kuukuu. Kwa hiyo lazima TBS ijiridhishe. Kwa hiyo tumwambie TBS waelimishe waagiza magari kupitia vyombo vya habari, ili watu wajue anapoleta gari hapa anatakiwa kufuatiliwa mambo gani, ili anapofuatiliwa yale asije akasema bandari ya Dar es Salaam ina urasimu. Kwa kujumuisha bandari ya Dar es Salaam wakati zoezi la TBS, na kwa tuitendei haki bandari yetu na tunaiharibu bandari yetu. Kumbe utaratibu wa bandari hapa, baada wao kushusha, wanakuwa wameshamaliza sasa taasisi mbalimbali, TRA wanakuwa wamesha clear mambo yao hata kabla mzigo haujaja. Na kila taasisi sasa kumwagiza kwamba wafanye kazi masaa 24, container likishuka likaguliwe hapo hapo na staff waongezwe ili ukaguzi ufanywe kwa wakati. Tumeshawaelekeza. Lakini baada ya ukaguzi, kama kuna mwingine kuja kukagua, aje mwenye container asubuhi aondoke nalo ili atengeneze nafasi ya kupata makontena mengine kushushwa kama ambavyo mnayaona. Kwa hiyo haya yote tumeshaelekeza na tutaendelea kufuatilia mara kwa mara kuona kwamba haya yanakamilika, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, yeye ni maeneo yake, yeye atakuwa anatangulia kuja kuona haya. Pale ambapo kutakuwa na ziada, basi viongozi wakuu watakuja. Kwa hiyo jioni hii tulikuwa na hayo, na la tatu ilikuwa ni Mtanzania mmoja alikuwa analalamikia kwamba ana makonteina hapa ya mali, amejaza bidhaa mazao ya maliasili yamekaa kwa muda mrefu, lakini aliona Wachina walisharuhusiwa, yeye hajaruhusiwa. Kumbe bidhaa ile aliyoleta ina sheria zake, kwa hiyo mpaka bunge itakapokamilisha kupitisha sheria. Hata hivyo, wizara itamwangalia Jumanne kwa mzigo wake walionao, pesa aliyokopa benki na biashara anayoifanya ili isikwame. Serikali itaangalia namna ya kumsaidia mfanyabiashara huyu ili afanye biashara yake. Kwa hiyo tumeshakubaliana mambo yote, na sasa kama ambavyo nimeeleza, nimewaambia TITS kutoka kwenye kikao cha awali waimarishe uwekezaji na Mheshimiwa Waziri atafuatilia, lakini hatutasita pale ambako tutaona kwamba uwekezaji huu hauboreshwi, tutafuatilia na kuona na kuchukua hatua nyingine, kwa sababu tuna watu wengi wanahitaji kuja kuwekeza kwenye bandari yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mlioko hapa, watendaji wote wa mamlaka ya bandari na taasisi zote ambata zinazofanya kazi hapa bandarini, yale maelekezo yangu yote ya msingi yafanyiwe kazi.